Unasema
Shabiki mchambuzi ndani ya Ndola, sisi hao walisema hatutoboi. Sasa hapa ni wapi, Malkia Mzungu? Hapa ni wapi?
ni Ndola Zambia.
Hapa ni Ndola, Zambia. It's all about kilomita 1900 kama na 50 mpaka unatua ardhi hii.
Mbona kila mtu anasema kilomita zake, wengine 1800 sijui 50, wewe 1950. Sasa yupi hapo mkweli?
Inategemeana yapandia wapi. Sisi tunapandia Ubungo. Kutoka Ubungo mpaka hapa ukiangalia according to Google ni kilomita 1950 mpaka unafika kwenye ardhi hii ya Dr. Kenneth Kaunda, mmoja wa wapenzi au marafiki wa hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Kenneth Kaunda ni mmoja wapo ya marais ambao wameweza kuchangia, kushiriki wakati Mwalimu Nyerere anafanya ile Pan Africanism ya kuangalisha nchi za kusini mwa Afrika kuzikomboa. Ni mmoja wapo ya huyu rais wa nchi hii Kenneth Kaunda alikuwa ni mmoja wapo ya watu wa karibu sana Mwalimu Nyerere. Tunajivunia, tumefurahi kutua kwenye ardhi hii ya watu wema, ardhi ya watu wakarimu, ardhi ya watu ambao wamechangamka na wanapenda mpira, na ni ardhi ambayo ina vipaji vingi. Tupo hapa kuhakikisha kazi iliyotoa Dar es Salaam mpaka hapa ni kuhakikisha tunamnyoa Power Dynamos kwa goli nyingi za kutosha, goli kuanzia 3 plus, manake 3, 4 mpaka 5, ili shughuli ya kuqualify kwenda kwenye hatua ya group stage ya CAF Champions League tuimalize hapa hapa Ndola, na kule Tanzania tukacheza mchezo wa kukamilisha ratiba tu kuelekea group stage ya CAF Champions League. Hii ndio Simba.
Hii ndiyo Simba. Umeona mazoezi siku ya jana wakifanya katika uwanja wa Levy Mwanawasa ambao leo watautumia kwa ajili ya mtanange huo. Niambie kwa kile ambacho umekiona kilichokupa matumaini kwenda kushinda kwenye mchezo huu wa leo.
Kwanza tactically benchi la ufundi namna gani ambavyo wameanza ku approach. Unajua ukisoma kitabu cha Sir Alex Ferguson kinazungumzia football tactics, alizungumza kwenye peji yake ya 140, anazungumzia mwalimu anajua anakwenda kushinda au kufeli kwenye mchezo siku moja kabla ya mchezo. Jana Robertinho Vieira baada ya mazoezi ya jana aliniambia, "Mohamed, tomorrow we are going to win 5 against nil dhidi ya Power Dynamos." Kwa nini? Akaniambia kiufundi nimeona morali ya wachezaji wangu, program ambayo nimewainject, program fupi kuelekea kesho, namna gani ambavyo wameweza kuziperform kwa kiwango kikubwa zaidi ya 90% was very fantastic. Unaona mwalimu alikuwa na pass fupi fupi, pasi ndefu ndefu, pasi fupi fupi, maana yake anataka kumiliki mpira kwa muda mrefu, hasa akiwa na viungo wengi katikati. Pasi ndefu ndefu maana yake ni direct football, maana yake ni mpira wa kushambulia. Unaona vibe kubwa hapa la watu wamekuja kapu la magoli.
Kapu la magoli wanaamsha popo mapema sana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndicho ambacho nakiona.
Yeah. Kwa hiyo kifupi kocha Robertinho amesema tutashinda kwa wingi. Unaona jinsi ambavyo wameangalia, wamejaribu kuunganisha pea pale mabeki Shefondo Marune pamoja na Leo Kinonga walikuwa na eneo lao la kucheza la nyuma la kuzuia mipira. Unaona Fabrice Mwabagoma pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti walikuwa pia na session yao maalum ya kuzuia mipira katikati. Maana yake ni hatari. Hii ni disaster. Na ukitaka kuamini leo ni disaster, njoo pale Levy Mwanawasa. Hii ni vibe. Unaona hii vibe? Hii vibe kubwa na tumeanza tangu jana pale uwanja wa Levy Mwanawasa kwenye uwanja wa mazoezi, na leo hapa sasa hivi tunazungumzia ni asubuhi mishara saa 2 na kuelekea saa 3.
Vibe ni kubwa.
Vibe ni kubwa kama hivi. Sasa fikiria itakapofika saa 9 pale Levy Mwanawasa itakuwaje? Maana yake tumejiandaa nje ya uwanja, mashabiki hatuna deni, viongozi hawana deni. Deni lipo kwa wachezaji kukamilisha kile ambacho kimetuleta hapa, kutupa furaha, tupate ushindi wa magoli mengi na hatimaye safari yetu ya kwenda Dar es Salaam iwe fupi isiwe ndefu. Kikubwa tunaombea wachezaji wao waamke salama, wafuate maelekezo ya mwalimu Robertinho na hatimaye kuyatumia vizuri uwanjani tupate ubingwa. Na kikubwa wajue watu kama hawa tupo jukwaani, tutaumia kaendapo tutafungwa.
Kila la heri.
Kila heri.
Bwana, njoo na hilo kapu hapa tuzungumze nalo. Inakuwaje?
Poa.
Kumekucha.
Kumekucha.
Kapu la magoli baba.
Kapu la magoli.
VIPB.
VPB.
Mnauasha mapema sana.
Tunauwasha. Sana.
Niambie ile kapu leo inaingia magoli mangapi?
Leo magoli yanaingia magoli matatu. Magoli matatu.
Tatu yote hayo.
Matatu mengi, matatu ndio yanatutosha. Hatuhitaji manne wala matano. Sisi tunahitaji magoli matatu ili tupate magoli mengi, ili tukirudi nyumbani tuwe na uhakika wa magoli ya kutosha kwamba tunaenda nyumbani ku defense, tunamaliza mchezo hapa hapa Ndola. Tukirudi nyumbani kwa kazi ishamaliza Zambia.
Ukiona anapeleka msiba leo kwa Power Dynamos huyo.
Msiba goli la kwanza linapatikana kwa Jamalon. Jamalon Fondo anapiga goli la kwanza.
Shamalon Fondo. Utaumana unatia kambani leo?
Leo anatia kambani. Goli la pili mtoto mwenyewe mzaliwa wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Goli la pili, faulo moja inaenda moja kwa moja golini. Goli la tatu Mtanzania ndio atatusabia kurasa magoli. Kibu Dennis.
Nani huyo?
Kibu D, Kibu Mkandaji.
Kibu D mkandaji hapa. Dakika 75 Kibu D anatuwekea goli la tatu. Baada ya hapo tunafunga ukurasa wa magoli, tunarudisha nyumbani na ushindi.
Na shughuli inakuwa imeishia hapo hapo.
Inaishia hapa hapa Zambia.
Kwa leo ni mwanzo mwisho vibe.
Mwanzo mwisho vibe, mwanzo mwisho vibe. Na saizi tushaanza vibe, aliishia hapa. Tunatoka hapa mpaka kambini, klabu ilipofikia tunalemsha vibe lingine mpaka uwanjani.
Watajuta leo.
Sio kidogo, moto mkali sana. Moto mkali sana.
Umesema tatu, kwa kipi ambacho umekiona jana mazoezini mpaka ukaona kabisa leo tatu?
Kwa mazoezi ya jana nimeona wachezaji wote wakati kwenye akili ya utimamu, mazoezi wamefanya mazuri, wana morali ya mchezo. Tumewaona wachezaji na tumefurahi, tumeridhika nao. Ndio maana tumeenda uwanjani, tukaenda kuwapa hamasa kubwa ili tuone wachezaji wetu na wao wafurahi kuona mashabiki tumeingia uwanjani na kuwapa hamasa ambayo inayotarajiwa kwa ushindi mkubwa sana leo.
Kila la heri.
Asante sana.
Inakuwaje?
Poa poa.
Bwana ameamsha vibe mapema mno.
Sana ndo zetu ndo tulivyo yani. Utamaduni unaitwa. Asili yetu yani.
Ampoi?
Hatupoi wala hatuboi. Si ndo Simba bwana.
Nini ambacho kimewapa morali asubuhi asubuhi kuamsha vibe kiasi hicho?
Yaani kwanza muda usiku ulikuwa uendi yani, si shughuli leo tuleta ndo hii hapa. Yaani usiku wenyewe tuliamka hapa tukakiamsha.
Acha bana.
Wenye eneo waliamka tukawaambia msio na shida.
Simba tupo hapa, tuacheni.
Wakajiunga na sisi na wenyewe wamenunua jezi za Simba pia wamevaa. Tuko nao.
Na anaamsha vibe.
Kabisa. Simba hakuna unyonge. Ndio maana ukiangalia hapa hamna mwenye afya mbovu hapa. Hamna mwenye afya mbovu.
Sawa, kwa kutizama mchezo wa leo utakavyokuwa sasa.
Mchezo ndani na nje ya uwanja ni rahisi, japo watu wapuuzi wapinzani tunawapa heshima, ni timu kubwa, mashindano ni makubwa, lakini tunawapiga. Tunawapiga kwanza ndani ya pichi kiufundi zaidi na tunawapiga majukwaani. Umeona hivi viatu hivi? Pale ule uwanja leo unatoka nyufa Levy Mwanawasa tunatia hasara leo.
Kwa ajili ya viatu hivi.
Tunakita pale vibaya mno. Na ndani kule wachezaji nao watatia hasara, watachana na nyavu.
Acha bwana. Kwa hiyo hasara nje.
Na ndani ya uwanja nyavu zitachanwa, majukwani huku tunatia nyufa. Watapiga zege nyingine kule nako watatengeneza uwanja kivingine. Tumekuja sisi yani kuwaacha hoi, na pia tumekuja kuteka mashabiki wao. Mpaka sasa hivi tumeuza jezi za Simba sana.
Hongereni.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Sogea kwa huku. Mbona unataka kukimbia shoga yangu? Pambe.
Pambe.
Umependeza.
Asante.
Mashallah. Unaitwa nani?
Naitwa Saumu. Saumu.
Saumu.
Ndio.
Shoga yangu mbona kama Tanga fulani hivi?
Tanga kule kule.
Kwa wapi? Tanga hivi shoga yangu, Mtanga mwenzangu.
Mjini, Tanga mjini.
Mambo pambe.
Pambe.
Shoga yangu uko Zambia.
Ndio. Niko Ndola.
Kutoka Tanzania mpaka hapa Zambia.
Ndio, ndio.
Dola hii.
Yes.
Shuhudia chama lako.
Chama langu Simba.
Jana umeliona likifanya mazoezi.
Sana nimechukua uwanjani tumeshuhudia.
Umepiga mwingi mazoezini.
Vibaya sana.
Na leo je?
Upige mwingi kama wote, utamwagika yani. Unyama mwingi leo.
Unyama mwingi eh?
3-0.
3-0.
Yes.
Tatu mbona nyingi shoga yangu?
Nyingi ndio hizo hizo. Na zinaweza zikaongezeka. Zikafika mpaka 5.
Mpaka 5. Yenyewe mnara ukasoma 5G.
Yeah, 5G.
Sawa, niambie kuhusiana sawa 5G ndani ya Zambia. Niambie kuhusiana sasa na huu mchezo utakavyoona, wachezaji ulivyowashuhudia mpaka unasema 3, amna pia 5 sasa zikaongezeka kizubaa.
Huu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa Simba tutashinda. Tumejipanga. Tumejipanga kutoka Dar mpaka hapa. Lazima tushinde.
Jana umewaona wale wafungaji pale?
Nimewaona na Kibu Denis, Baleke, Onana.
Kina nani pale?
Nimewaona.
Na unaamini leo atapeleka msiba kwa Power Dynamos?
Msiba upo.
Saumu huyo jamani.
Saumu mimi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.